Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, hapa niko Madrasatul Azhar Kaloleni Maluani. Nimekuja kufikisha amana ya mayatima kama tulivyotangaza awali kwenye mwanzo wa video yetu. Niko hapa pamoja na walimu wa madrasa na mudiri wa madrasa na baadhi ya wanafunzi, kwa kuwa wamerudi kuja kutafuta chakula na wengine bado wako shule hawajarudi. Kwa hiyo amana kama hii imefika. Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri kwa yule aliyefanya kheri kama hii. Namkaribisha mudiri wa madrasa aweze kutupa kalimatu shukr. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Kwa hakika sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kutujalia shekhe wetu Sheikh Obo ambaye ametoka alikotoka, lakini akaona kwamba kweli kunahitaji sehemu kama hii kupata riziki kama hii. Na kama tunavyojua ndugu zangu Waislamu, si kazi rahisi. Kwanza tukisema tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kumshukuru na aliyetoa na mwenye kupewa hiyo amana kufikisha, si kazi rahisi. Maana kama tunavyojua dunia ilivyo, ulimwengu ulivyo, sio kazi rahisi. Lakini madamu Allah subhanahu wa ta'ala amempa taufiki shekhe wetu Sheikh Obo na akaona bora kufikisha kuliko kuiangalia dunia, basi kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa fi dunia wal akhirah pamoja na waliotoa inshallah kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina min kulli ma nakhaf bi fadlika ya latif. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, hapa niko madrasa ya pili ya mayatima, madrasa inayojulikana ya Hidaya iliyoko Msonobarini Kaloleni. Nimekuja hapa kuja kufikisha amana hii ambayo kwamba mwanzo wa video yetu tulitangaza ya kwamba chakula kilikuwa cha wajane 10 pamoja na madrasa mbili. Madrasa ambayo kwamba ni za mayatima, moja tumepeleka Azhar Maluani na madrasa ya pili ndio hii. Nimefikisha amana kama hii kwa mudiri wa madrasa ambaye kwamba yuko na baadhi ya wanafunzi wake hapa ambao kwamba ni mayatima na wengineo wamekwenda skuli kwenda kuisoma dunia yao. Mudir, falyatafadhal mashkuran majura.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ba'd. Ama kwa hakika tunashukuru kwa chakula hiki ambacho kwamba umetuletea, bado tunawashukuru sana Sheikh. Allah wazidishie kila la khairi inshallah, na alotoa Mwenyezi Mungu amjazie pale alipotoa inshallah. Nashukuru.
Ni shukrani ya ustadhi hiyo kwenye kupata amana kama hii. Ndugu katika imani unaitizama, haya ndo ya kufanywa hususan kwenye wakati wa leo. Wakati wa leo ni wakati ambao kwamba tumejisahau wanadamu kwenye sisi kutaka kufanya kheri. Leo ukiona video kama hii huwa umekumbushwa na kukumbuka ya kwamba kuna ya kheri yanayostahiki kufanywa ambao kwamba ndio muhimu hapa duniani na kesho akhera, na hususan kwenye masiku matukufu tulionayo na kwenye masiku matukufu ambayo kwamba yametukabili, tushindane kwenye ya kheri, kwa kuwa hiyo ndio sifa ya waumini. Ndugu yangu, na kariri tena, uliofanya kheri kama hii, mimi ndani ya moyo wangu ni kukuombea dua tu, sina lenginelo, kwa sababu umefanya mambo ambayo kwamba ni ya kheri tena sana. Mimi ninaizunguka kwenye kufika mashambani na sehemu tofauti, nimeona kwa macho mambo ambayo kwamba ilikuwa siyajui. Watu wana dhiki, watu wana shida, watu hawajui ni nani atakayewasaidia wao kwenye wao kujikimu kimaisha. Lakini kwa kutoka watu wapenda kheri kama wewe ndugu yangu na wengineo, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awanusuru, Mwenyezi Mungu ajalie kila mutakalo la kheri awatengezee hapa duniani na kesho akhera. Na hapa ndio mwisho kwa chakula tulichoanza nacho kwa maoka wajane 10 na madarasa mayatima 2.
Tumemaliza hapa, ndio mwisho wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.